Ndugu mtazamaji wetu, karibu tena kwenye channel yetu hii, na kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia suala ambalo limetokea kwenye sekta ya afya, na suala lenyewe ni suala la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuagiza kwamba bohari ya madawa ama Medical Stores Department MSD ifanyiwe overhaul ama ifumuliwe. Hii ilitokea jana tarehe 30 siku ya Jumatano March, na ilitokea wakati ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa akipokea taarifa kutoka kwa Mdhibiti na Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG pamoja na taarifa kutoka TAKUKURU. Taarifa zote hizi zilikuwa ni kwa mwaka wa fedha wa 2020 2021, kwa maana ya mwaka ulioishia tarehe 30 Juni 2021. Mheshimiwa Rais aliagiza bohari ya dawa nchini ama Medical Stores Department MSD ifanyiwe overhaul, na hii ni kutokana na mapungufu mbalimbali yanayoikabidhi bohari hii ya madawa nchini. Na mapungufu hayo yamebainishwa kwenye ripoti ya Mdhibiti na Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ndugu Charles Kichere aliyewasilisha taarifa zake za ukaguzi kwa mwaka 2020-2021 kwa Mheshimiwa Rais hiyo jana. Kabla hatujaendelea zaidi, ndugu mtazamaji, naomba nikukumbushe usubscribe kwenye channel yetu hii. Chini hapo utaona kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hapo, bonyeza pia na alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari hizi, kwa maana ya habari zote zinazohusu afya na makala mbalimbali kuhusu afya kwa ujumla. Mheshimiwa Rais wakati anaagiza suala hili la kufumuliwa kwa MSD alisema suala la MSD, katibu mkuu kiongozi, MSD kwa kweli inataka general overhauling kama tulivyofanya kwa TANESCO. Kwa hiyo ni kuagize tukalimalize kwa haraka, tufanye general overhauling ya MSD kuanzia uongozi wa juu, procurement, vitengo vyote vile, ili sasa twende vizuri. Mwisho wa kunukuu. Moja ya sababu iliyofanya Mheshimiwa Rais kutoa agizo hili ni MSD kushindwa kukidhi mahitaji ya dawa ya ndani wakati tayari ilishashinda tenda ya kusambaza dawa kwa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika ama SADC, na bado jumuiya hii imeonyesha nia ya kuendelea kuiamini MSD kufanya kazi hii ya manunuzi ya bidhaa za afya kwa maana ya health commodities, vifaa tiba pamoja na dawa kwa maneno mengine, kwa ajili ya nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ama SADC. Na kulingana na taarifa ya CAG, MSD ilifeli kwa asilimia 66 kufikia tarehe 30 Juni 2021, ambayo ndio ilikuwa mwisho wa mwaka wa fedha. Na kwa maana ilisambaza asilimia 34 tu, yani ukichukua ile 100 ukatoa hiyo 66 iliyofeli, kwamba ilikuwa na ufanisi wa asilimia 34 tu ya bidhaa zilizoagizwa na wateja wake. Moja ya kazi za MSD, kazi za msingi kabisa za MSD ni kusambaza bidhaa kwa wateja wake, kwa maana ya vituo vya afya, kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za rufaa za kanda pamoja na hospitali za kitaifa. Kwa hivyo katika yale maombi ya bidhaa ambayo yalitumwa kwa MSD kufikia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2021, MSD iliweza kutekeleza maombi hayo ya bidhaa kwa maana ya kuzisambaza kwa hao wateja wake kwa asilimia 34 tu. Kwa hivyo ilionekana inashindwa kuwahudumia wateja wa ndani wakati tayari ina mahitaji pia ya kuwahudumia wateja wa nje ya Tanzania, kwa maana ya hao walioko kwenye jumuiya ya SADC. Kwa hivyo Pamoja na sababu nyingine, hii ndiyo kubwa ambayo Mheshimiwa Rais aliitaja, ambayo inasababisha MSD ifanyiwe overhauling, ifumuliwe kwa ajili ya kuweza kuweka viongozi na zile idara, kuweka watu wengine ambao wanaweza wakaisaidia MSD kwenda mbele zaidi. Mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho kwa siku ya leo. Tukutane kwenye makala itakayokuwa inafuata. Asante sana.